Matayarisho ya mbio za kitaifa ya riadha za mbio za nyika mwishoni mwa wiki hii yanaendelea vizuri katika klabu ya michezo ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Washindi wa mbio hizo watanufaika na zawadi nono ya pesa. Kwa habari hizi na zingine kutoka viwanjani, tuungane na mwandishi wetu Emmanuel Wabomba.
Hadi sasa shirikisho la wanariadha nchini Kenya almaarufu AK walitangaza kuwa wanariadha 500 wa kiwango cha juu na chipukizi wamejiandikisha kwa ajili ya mashindano hayo yatakayofanyika tarehe 8 Februari Jumamosi hii katika klabu ya michezo ya Eldoret, jiji la Eldoret.
The preparations is ongoing well. We will be ready by Friday to allow the event happen on Saturday. This is an event that already we've got the teams from the regions and the affiliates, and we have got the big names coming to participate in this event.
Shirikisho hilo lilisema kuwa itakuwa na mashindano ya kitaifa ya mbio za nyika yenye tofauti kulingana na ratiba ya shughuli, ambapo kwenye ratiba ya sasa mbio hizo zitaanza saa 6.
This event also is a build-up, as you all know that we are all heading to Tokyo for the World Championship, and it is an event that after this one, it ushers in the other events for the track and field.
Itakayofungua ikiwa ni mbio za wanawake walio chini ya miaka 20 ya kilomita 6 zitaanza saa 6 mchana, zikifuatiwa na mbio za wanaume walio chini ya miaka 20 ya kilomita 8 itaanza saa 6:45. Mbio za wanawake wakubwa kilomita 10 zitaanza saa 7 na dakika 40 na mbio za wanaume wakubwa kilomita 10 zitaanza saa 8 na dakika 40. Mbio za wanawake kilomita 2 zitafanyika saa 9 na dakika 45 na mbio za wanaume kilomita 2 zitaanza saa 10 na dakika 15.
The course being very close to the town, it's very convenient for everybody to come and really watch a national event. It's not only national, I think this is an international. When Kenyans run, especially during the national cross country, you cannot get something like this. It's rare to get an assembly of very top athletes competing in one area.
Ili kuongeza hamasa katika mashindano, AK ilieleza kuwa imeboresha muundo wa zawadi za fedha kuhakikisha watendaji bora wanapata zawadi kubwa. Katika mbio za wakubwa za kilomita 10 walieleza kuwa washindi watapata 200,000, nafasi ya pili watapata 130,000 na nafasi ya tatu watapata 100,000. Wale watakaomaliza nafasi ya 4 hadi ya 10 walifafanua kuwa watapata 70,000, 50,000, 40,000, 30,000, 20,000 na 10,000 mtawalia.
So in the national championship, we've also had to improve the prize money for the event thanks to our sponsors who have come in. We have sponsors from Betika, Amaco, Coca-Cola, the county governments that we have here, and we are ready for the event. And technically, the event will be well manned by the technical team led by our technical director, Bwana Hussein, and we are ready for the event.
Mashindano ya kitaifa ya cross country ya mwaka wa 2025 yanaweza kutoa kumbukumbu zaidi zinazostahili kuhifadhiwa katika makumbusho ya shirikisho ya wanariadha humu nchini.
There's an improvement every year. I know the national was done here once, this is the second time, but we have had the discovery race which has been happening here. And through that discovery race, we have been able to identify some slight things we need to change. You can see even the hills, the man-made hills which are there. They are very green, they are more, and these are the challenges which a cross-country requires. So it's beautiful.
Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.